Wataendelea kuwa lazy hivi na vitu vidogo vidogo tu vikitokea vinawatoa kwenye reli, kila siku wao watakuwa ni watu wa kulaumiana na kila siku watakuwa watu wa kutengeneza timu. Kwa hiyo hawa mashabiki wanavyo attack viongozi wao, hawataki kwa bahati mbaya, wanaangalia uongozi wao alafu hawaoni nini ambacho kinaendelea, huoni nini yani hakuna mwanachama anasajiliwa, timu ikifungwa huyu anaongea hivi. Kwa hiyo ni vurugu vurugu. Kwa hiyo hawa viongozi wa Simba wasipokuwa madhubuti, wakiendelea na huu ulezi wao hivi, sidhani kama hii kazi ya kuirudisha tena Simba kwenye mafanikio kama wataiweza.
Sijawahi kukutana na mateso yaliyopitiliza kama mateso ya miaka hii. Napigiwa simu mimi na bwana mdogo, ananiambia hii ni back to back miaka 10. Mimi nikaona kwamba ananitania. Akiniambia ni back to back miaka 10, mimi nilichukulia kwamba ananitania. Lakini mitatu tayari. Yeye ana mitatu. Yeye ana mitatu. Wakati alinipigia ndo ameingia, yeye ana mitatu. Mitatu tayari. Kuna 7 inakuja. Na hii 7 inayokuja hatuna njia ya kuikwepa kwa uongozi tulionao. Hatuna njia ya kuikwepa kwa uongozi tulionao. Kwa sababu haiwezekani. Mwaka wa kwanza umegongwa, tasema bahati mbaya. Mwaka wa pili umegongwa, nje ndani, tasema bahati mbaya. Mwaka wa tatu umegongwa, tunapanga timu. Mwaka wa nne, msimu wa nne unagongwa, tunapanga timu. Jamani, si tumeshakuwa zoefu? Tumekuwa zoefu. Na sasa hivi tunapigiwa simu, tunakwenda wenyewe kugongwa. Niseme nini sasa? Tunapigiwa simu, tunakwenda wenyewe kugongwa.
Huyu bwana ni Mzee Kamwe. Anasema bwana mdogo anampigia simu anamwambia hizi back to back zitakuwa 10. Natoka Kamwe ameingia Young Africans ni ngapi?
Tatu za Ally Kamwe.
Lakini mind you, aliwahi kusema Haji Sunday Manara alivyojiunga tu na Yanga, akasema tutahakikisha kwamba tunawachapa back to back 10 years. Kwa upande wa Manara, kutoka statement ya Manara mpaka sasa hivi ni miaka mingapi tayari imeshapita?
Miaka 4.
Miaka 4. Kwa hiyo katika ile 10 ya Manara alikuwa anasema itakuwa ni 10 back to back tunagonga, imebaki 6.
Imebaki 6.
Mungu aepushie mbali.
Lakini huyu Mzee Kamwe ambaye yeye ni mwanachama wa Simba anasema haoni, sawa, haoni Simba itachomokaje kwenye kitanzi hicho cha kufungwa back to back, sawa, kwa uongozi huu.
Au na zisifike hizo back to back 10 alizoambiwa za kwamba Yanga atatawala hii ligi na tayari washazichukua 3.
10 watakuwa mabingwa.
Kiukweli hata mimi mwenyewe sioni namna gani ambavyo wanang'atuka hapo.
Kwa hiyo kama ndio hivyo, wao wanaona kwamba tatizo lipo kwa uongozi. Yeye anaona kabisa tatizo liko kwa uongozi. Anasema kwa uongozi huu. Sijui umemsikia.
Huo uongozi, kusema kweli, uongozi wa Simba ni una matatizo, na mimi naungana naye baba nani Mzee Kamwe kwamba hata mimi sioni namna gani ambavyo hao viongozi wa sasa wa Simba wanaweza wakapambana na viongozi wa Yanga.
Huu wa sasa hivi. Nijaribu kumtafuta Mzee Mangungu hapa.
Viongozi wa Simba of course wamefanya usajili mzuri msimu uliopita. Wameleta coach mzuri msimu uliopita. Kila mtu alikuwa anamsifia Fadlu Davids kazi ambayo alikuwa anaifanya.
Ndio.
Kila mtu alikuwa anasifia baadhi ya sajili zao. Lakini kuendesha timu sio kusajili tu vizuri